Pira biliani, lile pira ambalo mlilimisi sana, hatimaye leo limerudi.
Limekuja, limerudi. Kwa kweli tunashukuru sana, tunashukuru sana wana Simba. Tulikuwa na kilio cha muda mrefu kupata pira kama hili la leo ambalo limeongozwa na Selemani Matola. Kwa kweli tumefurahi sana, wachezaji wameonyesha kiwango cha hali ya juu kikubwa sana. Kama tulivyokuwa tunataka pira biliani limerudi. Hivi sasa ndio gari limewaka, pira biliani limerudi.
Unadhani kwamba kocha Matola kwa kile kilichoonekana leo anatosha kuendelea kubaki kama kocha mkuu ama?
Sisi kama mashabiki wa Simba Sports Club tunasema kwamba awe kocha mkuu awe msaidizi, lakini sisi tumembariki kwa kila engo kwamba anaweza akafaa kama wenyewe viongozi ambao tumewachagua sisi, kama watambakisha kuwa kocha mkuu pia tunafurahi. Kama wataleta kocha mwingine pia tunafurahi, kwa sababu sisi furaha yetu sisi ni kupata furaha kama hivi ambayo tumeiona furaha ya leo, na tunahitaji kupata furaha kama vile vile tunavyotaka.
Kuna tetesi kwamba kocha Nabi yupo mjini, hajulikani anakuja anaenda Yanga ama anakuja kwenu. Je, ikiwa anatua kwenu unahisi ataweza kuendana vizuri na kocha Matola?
Mimi kama mimi siwezi kuunga mkono ya kwamba kocha Nabi aje Simba. Yaani mimi kama mimi siwezi kuunga mkono kocha Nabi aje Simba kwa sababu kimataifa anaweza akafanya vizuri, lakini ligi kuu hapa ndani anaweza asifanye vizuri kwa sababu tunaogopa anaweza akaja Simba ikifungwa na Yanga itaonekana kwamba ule, kwa sababu kila kocha anayoenda Yanga lazima apewe wanachama wa Yanga. Kwa hiyo sasa sisi hatutaki mambo kama hayo. Kama viongozi wanatusikia, watuletee kocha mwingine tofauti na Nabi. Kama wataona kuleta kocha mwingine haifai, basi watuache huyu huyu Matola atatufikisha nchi ya ahadi.
Kwa nini unakuwa na wasiwasi na Nabi kwamba anawezekana akafanya kwa sababu ni mwanachama wa Yanga?
Sina imani naye, sina imani naye kwa sababu tayari yeye alishakuwa mwanachama wa Yanga na ameshaifundisha Yanga. Hebu niambie mwandishi, lini wewe umeshai kuona kocha katoka Yanga kaja Simba kufundisha Simba? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sijawahi kuona, umri wangu niliokuwa nao mimi, sijawahi kuona kocha atoke Simba aende nyuma mwiko akafundishe. Ni kitu ambacho hakiwezekaniki.
Lakini hii ndio inaanza sasa hizi kwa sababu ni kocha bora pia.
Ni ngumu sana. Hata kocha kwani katoka alikoenda kule baada ya kutoka Yanga kafanya kitu gani? Kama timu ngapi? Kama timu mbili ndio amekimbilia tena kuja hapa Tanzania. Kwa maana hiyo kule kote ameshindwa, na kushindwa kwake ni nini? Mpaka anakuja kuonekana hapa Tanzania. Kaonekana baada ya kufeli form 4, baada ya kufeli akaenda shirikisho ndio akaweza kuweza. Ila tofauti na Fadlu Davids ambao ametoka na timu chini mpaka anaenda finali, ni tofauti kubwa sana. Kwa hiyo mimi naona kwamba kwa kwetu Simba yule hatufai.
Umemtaja kocha Fadlu Davids ambaye tayari ameshaondoka. Baadhi ya mashabiki waliunga mkono kwamba kuondoka kwake ilikuwa ni bora kwa sababu mmoja wa wachezaji ambao walikuwa wanaonekana hawaonekani ndani yake akiwa yeye kocha, tunamzungumzia Morris Abraham, amekuja kung'ara akiwa na Matola. Huoni kama wewe utakuwa unakinzana na baadhi ya mashabiki?
Mimi kila mtu na maono yake, kila mtu anaona Fadlu Davids na mheshimu na nitazidi kumheshimu hata kule alikoenda tutamheshimu, kwa sababu yule ni mwajiliwa, popote anaweza akaenda, anaweza akarudi ama asirudi. Kwa hiyo mimi naungana na Fadlu Davids kwamba ni kocha bora. Kama kaondoka kwa ajili ya maslahi yake, ila sisi wenyewe wana Simba, mashabiki tulio wengi tulikuwa bado tunamhitaji. Ni kocha ambao ameifanya timu sasa, katuletea zawadi kubwa, wachezaji wazuri ambao ametuachia nao. Kwa hiyo hatuwezi kumbeza kwamba akafanya vibaya kuondoka au la. Kwa hiyo tunaona kwamba kafanya vizuri kwa sababu katusajilia wachezaji walio bora, na mpaka sasa hivi leo hii tumeona kiwango kizuri cha wachezaji, wameonyesha mpira biliani, mpira zuri.
Shukrani sana.
Asante sana.